Unaambiwa kuwa katika maisha ya binadamu siku zote huwa ni kitendawili, na kauli hii inakuja baada ya wengi kuonekana kutopenda kitu fulani kwenye mwili wake na mwisho wa siku kuamua kujibadilisha na kujiweka atakavyo yeye. Inawezekana ikawa rangi ya ngozi, nywele au shepu ya mwili, na kitendawili hicho hubaki kuwa binadamu hutaka nini hasa. Karibu kwenye AYO TV kufahamu kuwa mwigizaji Martina Big mwenye umri wa miaka 31 kutokea nchini Ujerumani ameamua kujibadilisha ngozi yake na kuwa ya Kiafrika baada ya kuchomwa sindano zinazoaminika kuwa zitambadilisha kuwa mweusi pamoja na kuzaa watoto wenye rangi ya Kiafrika. Inaripotiwa kuwa Martina pamoja na mume wake Michael ambaye ni rubani wa ndege walichukua maamuzi hayo Januari mwaka 2017, na kwa mujibu wa madaktari wao waliwaaminisha kuwa wakifanya hivyo basi watapata watoto chotara. Huku ikitajwa kuwa kwa miaka kadhaa iliyopita, kutokana na Martina kuvutiwa na watu weusi, alianza kujibadilisha taratibu na alianza kubadili nywele na kutaka ziwe ngumu kama za Mwafrika, na baadaye alijibadilisha sura. Inaelezwa kuwa ilipofika mwaka 2018 Martina alisafiri na kuelekea Nairobi nchini Kenya, ambapo alibatizwa na kuitwa Malaika Kubwa na kutangazwa rasmi kuwa mwanamke halisi wa Kiafrika. Martina pia alipata umaarufu mkubwa na kuviteka vyombo vya habari nchini Ujerumani pamoja na Marekani baada ya kufanyiwa upasuaji mara 23 na kujiongeza matiti ili yawe makubwa, na alikiri kuwa kwa kufanya hivyo ndio hatua ya kwanza ya kuonekana Mwafrika. Lakini ilipofika mwaka 2017 alitambulika kama mwanamke mwenye matiti makubwa nchini Ujerumani. Mume wa Martina ambaye ni Michael, unaambiwa anavutiwa na mke wake jinsi alivyo na anaheshimu maamuzi ya mke wake aliyoyafanya. This is AYO TV and of course my name is Bina Kasembo.